Ubunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mkiwa Kimwanga amesema atashiriki na wananchi katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto za elimu, ajira, maji na afya. Mkiwa amesema afya za wananchi wa Ilemela zimekuwa hatarini kutokana na kutumia maji yasiyofaa kwa matumizi ya binadamu. Mwandishi wetu kutoka Mwanza, Innocent Alois, anatuarifu zaidi.
Ni katika ufunguzi wa kampeni za chama cha ACT Wazalendo katika viwanja vya Pasiansi Manispaa Ilemela mkoani Mwanza, ambapo aliyekuwa mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF Mkiwa Kimwanga anaomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi kupitia chama cha ACT Wazalendo, huku akinadi vipaumbele vyake kwa ni pamoja na elimu, afya, ajira, sanjari na kuboresha huduma za maji safi na salama.
Kitu cha kwanza, mkinipa kura zenu, nitakaa na walimu wa jimbo zima tuweze kujadili mimi na walimu nini tatizo la kwenye shule zetu kwa mafunzo ya watoto wetu. Kuna wengine tunapelekwa hospitali kwa kukosa maji safi na salama tu, unaanza kuharisha damu, mara unaanza kugua kipindupindu kwa kukosa maji safi na salama. Maji tunayaona, sio Victoria tunalo, lakini maji tunayaangalia kama jua. Naombeni ridhaa yenu nikaende nikasimamie maji muweze kupata maji safi na salama.
Aidha, Mkiwa anasema endapo atapata ridhaa ya kuongoza jimbo hilo atashirikiana na madiwani kusimamia mapato na matumizi ya halmashauri ili kuhakikisha kodi za wananchi zinatumika kwa maendeleo ya umma.
Ninaombeni kura zenu niweze kuingia kwenye kamati ya fedha na uongozi ya halmashauri kujua Ilemela tunakusanya nini, kata ya Pasiansi inatakiwa ipate nini, na ninaomba mnipe diwani ili nikirudi nimwambie ndugu Ashrafu, kata ya Pasiansi mna pesa kadhaa, mtafanya hiki na hiki na hiki, muweze kutoka hapo mlipo kuendelea mbele.
Kwa upande wao, baadhi ya makada na mgombea udiwani wa kata ya Pasiansi Ashraf Ntabaline wanasema Tanzania inahitaji rais atakayerudisha na kusimamia misingi ya waasisi wa taifa ili kukabiliana na umasikini.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kuona katika kata yetu hii ya Pasiansi tuna zahanati moja inakabiliwa na changamoto ya ukosefu ama uchakavu wa miundombinu, inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa kwa maana ya madawa.
Jimbo la Ilemela ambalo katika bunge lililopita liliwakilishwa na Highness Kiwia mbunge kupitia Chadema, katika uchaguzi mwaka huu jimbo hilo linawaniwa na wanachama wa vyama vitatu vya siasa akiwepo Angeline Mabula wa CCM, Highness Kiwia wa Chadema na Mkiwa Kimwanga wa ACT Wazalendo. Innocent Alois, Azam News.
Mwenyekiti.